Hii ni Mtoro TV.
Katika wakati wa maqabla al-asr, na kumetajwa manaqib mengi ya Al-Habib Alwi. Mimi nitapenda kwa muda mchache sana nisimame na manqaba moja katika manaqib zake ambazo kwamba tumetajiwa, sio katika mlango wa kukariri, isipokuwa katika mlango wa kuhimiza, kwa sababu ndilo tunalolihitajia kwa wingi katika zama ambazo kwamba tuishi ndani yake. Manaqib zote ni mazuri, manaqib zote ni adhimu, na zote twafaa kumuiga, lakini hili moja ndilo tunalolihitajia zaidi katika zama zetu. Tumeelezwa kuwa katika sifa na khuluq adhimu ambazo kwamba alikuwa nazo Sayyid al-Habib Alwi ni khuluq ya kusamehe. Khuluq ya kusamehe. Anayeangalia jamii katika kila upande, sawa ni kwenye kazi, ni kwenye vyuo, ni kwenye idara, ndani ya majumba, hakuna nyumba hata moja imesalimika na shijar na khilafu. Ili nadhani tunakubaliana sote, nyumba zote. Na hii ni moja katika khatawat kubwa anazotumia sheitani kutugonganisha. Inna shaitana yaisa an ya'budahu almusalluna fi jazirati alarab walakin fi tahrishi bainahum. Silaha kubwa alokuwa nayo sheitani ni tahrish, nizaa, shijar, mgongano. Watu wakishateta damu zitachemka, maneno na matusi yatatoka, watu watakatana, watapigana, undugu na umoja utakuwa ni wenye kuondoka. Wallahi amefaulu sana shetani katika hili. Inna shaitana yanzaghu bainahum, tuambia Mwenyezi Mungu katika Al-Qur'an Al-Karim, shetani anachochea kati yao. Ili tupunguze hala kama hii yenye kusikitisha katika majumba yetu na katika jamii zetu, ni lazima tujifundishe kusamehe. Ni lazima tujifundishe kusamehe. Nitataja waqa'i tatu tu kisha nimalizie kalima changu. Waqi' ya kwanza yafungamana na zama zetu ambazo kwamba tuishi ndani yake, na mbili ni zama za mabwana wakubwa waliotangulia, na wote ni mabwana zetu katika madrasa ya Al-Baalawi. Mungu awarahamu waliotangulia na awape umri na afya waliobaki. Sayyid al-Habib Ali al-Jufri, Mungu ampe umri na afya, nimewahi kumsikia akieleza, asema nikiwa kijana siku moja kuna mtu amenisumbua kwa siku nyingi sana, amenifanyia kila sampuli ya vitimbi, amenitolea kila sampuli ya maneno machafu. Asema mtu huyu nimemvumilia, nimemvumilia, lakini nikafika ukutani, nikafika katika kiwango nikasema leo nitamwamkia usiku nimwapize. Asema usiku nilonuia kumwapiza ilinijilia simu. Simu nimepigiwa, nikishika ni Al-Habib Muhammad bin Abdullah Al-Haddar, shekhe la mashekhe zetu, Mungu amrahamu. Asema Al-Habib Muhammad hana simu yangu wala hatuna mawasiliano mimi na yeye, lakini asema alinipigia simu akanambia hali yako, niuliza hali, kisha moja kwa moja akanambia, unasema yaqulun alwali, wali ni yule ambaye kwamba anachangia katika kuingiza watu peponi, sio yule anayechangia katika kuingiza watu motoni. Asema Al-Habib Muhammad bin Abdullah Al-Haddar aliniambia haya maneno, kisha akaratib Fatiha akakata simu. Sayyid Al-Habib Ali anasema nia yangu nilibadilisha, na si kwa usiku ule peke yake. Asema nikasema umri wangu mimi sitaapiza mtu wala sitaweka kinyongo ndani ya roho yangu kwa yoyote yule namna atakavyonikosea. Kukosewa ni sunna ya maisha na haikuanza kwetu sisi. Wamekosewa manabii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wamekosewa mabwana wakubwa waliotangulia. Mimi na wewe nani?
Tukija tukikosewa. Kwa hivyo umekosewa, marhaba, lakini nini maana ama kwa takikana uchukue hatua gani baada ya hapo? Uregeshe kosa kwa kosa, utakuwa na tofauti gani na yule aliyekosea? La takunu immaa. Kwa hivyo Sayyid al-Habib Ali asema nikaazimia mimi sitoweka kinyongo katika moyo wangu, wala sitajaribu kumwapiza yoyote wala kumwombea mabaya. Hii ni waqi'a ya kwanza. Waqi'a ya pili ni ya Sayyid al-Habib Umar bin Abdurrahman al-Attas, sahib ar-ratib, ambaye kwamba mara nyingi katika kipindi hicho cha baina al-maghrib wal-isha tunasoma ratib yake. Sayyid al-Habib Umar siku moja anapita njiani, yuko na baadhi ya wanafunzi wake wanakwenda darasani. Kwa bahati mbaya nyumba iliyoko barabarani ikarusha jivu, jivu lile likamwangukia Habib na kilemba chake na majoho yake, akachafuliwa kwa jivu. Wanafunzi kama ilivyokuwa ada, shekhe lao wamekosewa adabu, heshima, wamekasirika. Kwa hivyo sisi tutakwenda katika nyumba iliyorusha hilo vumbi, twende tukamteteshe, tumtolee maneno makali. Sayyid al-Habib Umar akawatuliza na akawaambia maneno mazito yanayostahiki kuandikwa kwa wino wa dhahabu, na kila mmoja kati yangu mimi na wewe anafaa kuyaweka mbele ya macho yake, ayafanyie kazi katika maisha yake. Sayyid al-Habib Umar bin Abdurrahman al-Attas akawaambia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amenikhafifishia mimi, nilikuwa nastahiki moto, lakini badala ya moto Mwenyezi Mungu akaniletea jivu. Mimi ni mkosa na machafu na madhambi. Man istahaqqa an-nar fasuliha ala ar-ramad famin haqqihi yarda, anastahiki kuchomwa kwa moto kutokamana na mapungufu yake na maasi yake, lakini Mwenyezi Mungu akamkhafifishia, badala ya moto akamletea jivu. Atakikana afanyeje? Aridhie, ashukuru. Kwa hivyo alhamdulillah, badala ya moto Mwenyezi Mungu ameniletea jivu. Bwana katika mabwana wakubwa, hizi ndo zilikuwa nadhara zao. Yani anapokosewa yeye, badala ya kumtuhumu wa upande wa pili, kwanza anaituhumu nafsi yake. Pengine ni makosa kati yangu na Mola wangu, Mwenyezi Mungu ananikumbusha, ataka nirudi kwake, la'allahum yarji'un, huenda wakarudi. Na hili ni somo alitupa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokwenda Taif, akapurwa mawe mpaka miguu ikaroa damu, bi abi huwa wa ummi sallallahu alaihi wasallam, damu tukufu zaidi, makosa makubwa amefanyiwa, lakini anainua mkono na mshtakia Mola wake, anamwambia nini? Allahumma inni ashku ilaika nani? Bani Thaqif, watu wa Taif. La, ambia dha'fa quwwati, ya Rabbi, mimi nakushtakia udhaifu wa nguvu zangu. Anaishtakia hali yake kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, ananasibisha kasoro kwa nafsi yake, bi abi huwa wa ummi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Haya ni masomo tutakana tuyasome katika sira ya Al-Habib Al-Mustafa, katika sira za mabwana wakubwa kama hawa. Ni kuwa inapotokea wewe umekosewa, samehe na utazame kwa mtazamo wa juu zaidi, kuwa ile pengine ni iqab kutoka kwa Mwenyezi Mungu, atakaurudi kwake. Waqi'a ya mwisho nikimalizia, Sheikh Maruf Bajammal, mmoja katika maulama wakubwa wa Wadi Hadhramut, Mungu amrahamu, alikuwa na maneno yake akisema, anayenibusu mguu na anayenipiga kichwa kwangu wote wako sawa. Anayenibusu mguu na anayenipiga, yani sitamchukia huyu nipiga kichwa, wala sitamtukuza huyu kwa sababu ametambua. Unajua sisi tuna ile hala kuwa huyu ndo anayetujua, huyu ndo anayetambua cheo chetu, madamu amekuja akatubusu. Mmoja katika maulama wa Sham alikuwa na msemo wake adhimu akisema, idha muddatil yadu litaqbil wa lam yuraa fiha aljalil falqat'u fi haqqiha qalil. Ikiwa mkono utanyoshwa kwa ajili ya kubusiwa, lakini hukumchunga Mungu katika kitendo kile cha kunyosha mkono, ikawa wewe wataka kubusiwa kwa sababu ya uonekane ni wa juu, kwa sababu ya cheo chako, asema Qat'u fi haqqiha qalil, kwa uchache ukatwe mkono kama huo, haufai hata kuwepo katika hii ardhi. Maneno nimeyapenda sana ya ndugu yangu kipenzi changu Sayyid al-Habib Izzuddin aliyosema wakati wa asri, asema yoyote yule ambaye kwamba atataka kunikosoa nakubali kwa njia yoyote ile atakayokuja nayo, nitachukua nasiha yake, njia nitamwachia mwenyewe. Maneno mazuri nimeyapenda, nitachukua nasiha yake, njia yani njia iwe ni ya makosa, mimi nataka ile zubda katika yale maneno, ni nasiha, mimi nataka ile nasiha, lakini sitajenga ati chuki, sitajenga ama sitaweka kinyongo kwa sababu njia aliyokuja nayo. Kwa hivyo tukubali nasiha, tuwe ni wenye kusamehe. Ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, Mwenyezi Mungu auliza, amupendi nyinyi kusamehewa na Mwenyezi Mungu? Nani hataki msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kwa nini tunalala na vinyongo ndani ya nyoyo zetu? Kwa nini tunajaza chuki katika vifua vyetu? Tumesema utaingia watu katika pepo, afidatuhum ka afidati at-tayr, vifua vyao ni kama vifua vya ndege, vifua vidogo, havijui kubeba chuki. Na sote twaijua hadithi ya yule bwana aliyoingia Mtume aliposema yadkhulu alaikum rajulun min ahli aljanna, taingia mtu katika watu wa peponi. Masahaba wanajua pengine mtu mwenye kuswali sana na kufunga sana, kumbe ni mtu ambaye kwamba halali usiku mpaka aseme nimemsamehe kila niliyemkosea, wala hakuna udhalilifu katika hilo. Mazdada abdun bi'afwin illa izza, mja hajazidi kwa kupitia kusamehe isipokuwa izza. Hakuna siku utakuwa dhalili ati kwa sababu umesamehe. Kwa hivyo na sisi tuchukue somo kama hili kutoka kwa Said al-Habib Alwi, tujifundishe na sisi kusamehe. Tujifundishe na sisi kutoa katika vifua vyetu, vifua vyetu vibaki kuwa ni vitupu. Mimi naanza nafsi yangu, yoyote yule ambaye kwamba amenikosea namshuhudisha Mwenyezi Mungu nimemsamehe ndani ya masjid kama hii. Na yule ambaye kwamba inshallah mimi nimemkosea namuomba pia anisamehe, na sote biidhnillah tusameheane. Mwisho kwa wote waliofikwa na msiba, na sote tumefikwa na msiba kama huu, lakini Sayyid al-Walid al-Habib Ahmad kama ammi yake, Sayyid al-Habib Abu Bakr kama ndugu yake na ndugu wengine, Sayyid al-Habib Izzuddin na ndugu zake, na wote kwa jumla tunawaambia kama alivyosema Imam Shafi'i, inna nu'azzikum ma ana ala thiqatin min al-hayati walakin sunnat ad-din fama al-mu'azza bibaqin ba'da mayyitihi wala al-mu'azzi walau asha ila hini wama takallamtu illa imtithala al-amri wal 'afwa minkum.
Bismillah naanza kumuhimidi Manani, Mola aliyemuweza wa ardhini na mbinguni, nyoyo zetu zatuliza kwa kufa Alwi Dini. Kwa hakika ni huzuni nyoyoni ilotusibu, kipenzi mwenye imani kwa watu walo sahibu, meondoka duniani na kurudi kwa Wahabu. Kwa upole alinali saada kwenye dunia, na neno la tafadhali yeye alikitumia. Leo kwetu yuko mbali na sisi twamlilia. Ni mja wa ikhlasi, Mola memjaalia, alichukia utesi, Suluhu kipendelea, wajapo walona kesi hurudi kiwa wamoya. Alwi ni mwenye jaha, sote tumeshuhudia, kwa kuipenda furaha iwapo memkosea, uombapo msamaha hapo hapo hukupea. Alipenda familia kwa uzuri ziungane, na kwa wema wa tabia sote tuamiliane, tumuombeni jalia peponi tukakutane. Bidii alionesha ya kutumikia dini, na wana akasomesha riadha msikitini, elimu ikazalisha kwa wana walo muini. Kwetu hini ni fahari jamii ya Alawiya, na huzuni zingajiri tusubiri na wambia, anapopanga kahari hatuwezi kuzuia. Izzuddin na Bakiri, Idarusi na Hasani, kadhalika na Omari, nawaambia poleni, shikamaneni kwa kheri, dua na mumuombe. Na Abubakari Dini, pole zangu zipokee, najua una huzuni, ingawa ni langu pia, kadari tupokeni, ndiyo hali ya dunia. Hapa niko kikomoni, Fatiha namtilia, kumwombea Manani, peponi kututilia. Ni ndu yenu Muhiddini, nimeleta taazia.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. طبتم وطاب ممشاكم وتبوأتم من الجنة موعدا، وعظم الله أجركم جميعا، واعلموا أن سعيكم مشكور وذنبكم مغفور بإذن الله عز وجل. يقول الرسول صلى الله عليه وسلم: من صلى على جنازة ثم تبعها حتى القبر كان له أجر قيراطين. قيراطان ثقل جبل أحد من الثواب والأجر العظيم. فشكر الله سعيكم جميعا وطبتم ممشاكم، وأسأل الله العلي العظيم أن يجعل هذا في ميزان حسناتكم، وأن يرفع المتوفى بدعائكم في أعلى عليين، وأن يسكنه أطايب الجنات، وأن يغفر له الزلات. الحمد لله المجيب لكل سائل، التائب على العباد فليس بينه وبينهم حائل، جعل ما على الأرض زينة لها وكل نعيم لا محالة زائل. الحمد لله الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. وأشهد أن لا إله إلا الله خلق السماوات والأرض، وأشهد أن سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم خاطبه ربه قائلا: إنك ميت وإنهم ميتون، ثم إنكم يوم القيامة عند ربكم تحشرون. مثل هذا فأعدوا. هذا هو حقيقة المتوفى. كنت أتمنى أن أراه، ولكنني رأيته بعيني في ولده، وحقق فيه حديث رسول الله صلى الله عليه وسلم: مات ابن قطع عمله من الدنيا إلا من ثلاث: أو علم ينتفع به، أو صدقة ينتفع به. متوفانا أسأل الله أن يجعل هذا أسعد لياليه، أن يسكنه الفردوس الأعلى. هو أن الثلاثة. فأفتخر وأعتز على يدل على إلا من والدين صالح، الكريم يعتصر قلبيهما. فمتوفانا رحمة الله عليه كان أحد الأصدقاء عم الشيخ صالح بن محسن بن شقوق الذي حدثني عنه كثيرا، فكان يتميز بسمت عال، أخلاقه عالية، وكان كل شيء. فنسأل الله على هذه السجايا في ميزان حسنات رسول الله صلى الله عليه وسلم. يقول: مات العبد الصالح إذا أوكل تبارك وتعالى ملائكة تقيم ويهللون الله ويكبرون الله، ثم يأمرهم الله تبارك وتعالى في ميزان حسنات هذا العبد الصالح. ونسأل الله أن يكون عم الحج علوي فضيلة الشيخ علوي رحمة الله عليه وأسكنه فسيح جناته من هؤلاء، وإن شاء الله أحسبه على هؤلاء، لأن ما اجتمع هؤلاء الحضور للتعزية إلا في رجل سمته صلح وأخلاقه عالية. فأسأل الله العلي العظيم أن يجعله في الفردوس الأعلى. الموت حقيقة، الموت حقيقة، ولا بد أن نتيقن من ذلك، أن الإنسان مهما طال به العمر راحل عن الدنيا، وهي آجال وأعمار، فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون عنه ساعة ولا يستقدمون. فلا تحزن أخي عز الدين، فأنا أشهد الله على أنك ولد صالح لما لمسته فيك من حسن الأدب وحسن الحب والتميز لأبيك، فهذا إن دل فإنما يدل على حسن الأدب منه رحمة الله عليه. فأسأل الله له الفردوس الأعلى، وأسأل الله أن يمد في عمر والديه، لأنهما أثر لهذا المرحوم غفر الله له. فالموت حقيقة ونهاية كل إنسان، ولا بد أن نتعظ. من لم يتعظ بالموت فخلاص هيتعظ بإيه؟ من أراد واعظا فالموت يكفيه. أناس كانوا معنا يعيشون معنا واليوم تحت التراب. ولو تعلمون أن الميت يفرح بدعاء ولده وأحبابه ما صدقتم. أحد الصالحين ذهب لزيارة القبور، فذهب لزيارة القبور فجلس على قبر من القبور، فأخذته سنة من النوم، فوجد فريق من الناس وصاحب القبر هذا متنعم جالس، وجد فريق يقفون صفا طويلا، فسألهم: ما بكم؟ قالوا: والله إننا نتلهف على دعوة من دعوات أهل الدنيا. وصاحب القبر الذي جلس عليه ونام قال: ما لك لا تقف مع هؤلاء؟ قال: والله لقد رزقني الله بولد صالح يدعو الله لي ويقرأ من القرآن ويهبه لي. فوجد الرحمات تنزل عليه على طبق من ذهب بسبب دعوة ولده. وأحسب أن شيخنا وعالمنا عم الشيخ علوي من هؤلاء بإذن الله عز وجل، لما أنجب من ولد صالح عم الشيخ عز الدين. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يخلف له في أثره وفي عقبه، وأن يجعله بارا بوالديه. واعلم أخي عز الدين أن أباك لم يمت، أن أباك لم يمت. من ترك مثلك لا يموت. إذا ترك الإنسان ولدا صالح يعلم أنه بين الناس حي. فهناك من الناس من يموتون ولا يتركون أثرا طيبا. فيكفي أباك رحمة الله عليه شيخ عز أنه تركك بين الناس إنسانا نافعا، إنسانا تعلم للقرآن قدره وتعلم للدين وزنه. عم الشيخ علوي رحمة الله عليه، وأسأل الله أن يسكنه الفردوس الأعلى، كان من الناس الصالحين. لما سمعت عنه من عم الشيخ صالح بن محسن بن شقوق أنه كان طاهر اليد، كان سمت الخلق، كان عفيف اللسان، كان إنسان تحسبه أنه من حيائه فقير، ولكنه عند الله تبارك وتعالى أغنى الأغنياء بخلقه الواسع. فأسأل الله العلي العظيم أن يرحمه، وأن يجعل هذه الليلة هي أحسن لياليه في قبره، وأن يسكنه الفردوس الأعلى مع النبيين والصديقين والشهداء، وأن يسكنه الفردوس الأعلى، وأن يجعل قبره نورا. شكر الله لكم حسن الاستماع. وبالأصالة عن نفسي وعن المركز الإسلامي مركز شيبو، وعن عم الشيخ صالح بن محسن بن شقوق، أقدم خالص التعزية لأخي الشيخ عز الدين علوي، وأسأل الله أن يجعل والده في الجنة وأن يغفر له. وشكر الله سعيكم جميعا، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. اللهم أثبنا بمحض فضلك وجودك وكرمك على ما قرأناه من القرآن العظيم، وما هللناه وما سبحناه وما حمدناه وما كبرناه وما صليناه على حبيبك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. وأوصل اللهم ذلك الثواب إلى حضرة سيدنا رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم وآله وصحبه وسائر الأنبياء والمرسلين وعباد الله الصالحين ووالدينا وإخواننا وأعمامنا وأخوالنا وأجدادنا وجدنا ومشايخنا ومعلمنا وأصحابنا وأصهارنا ومحابنا وأهل وود آبائنا وذوي الحقوق ومن أوصانا بالدعاء ومن أحسن إليه ومن ظلمناه وشفقت قلوب وجميع المسلمين والمسلمين. ثم إلى روح من قصدناه الفقير إلى رحمتك على سيدنا محمد. اللهم أوصل إليه ثواب ذلك، اللهم أوصل إليه ثواب، أوصل إليه ثواب، واجعل ثواب ذلك فداء للجميع مننا، وعتقا لهم، فكاكا لهم، واغفر لهم وارحمهم، واجمعنا وإياهم في دار كرمك ومستقر رحمتك مع عبادك الصالح وأوليائك المفلح. اللهم افعل بنا وبهم في الدين والدنيا والآخرة ما أنت له أهل، ولا تفعل بنا يا مولاي ما نحن له أهل، إنك غفور حليم جواد كريم رؤوف رحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. Mutaturuhusu sisi tutatoka Kwa ajili kuwahi jambo lingine kule. Alasri tulipeana taazia, tafadhalini mtatupa nafasi, tutataka kukimbilia na lingine kwa kina Sheikh Saleh Aliani. Wale ambao kwamba watakuwa wako hapa waweza kupanana taazia ikiwa hawakupanana taazia. Walililmi, taazia hairejewi, si sunna kurejea taazia mara mbili na mara tatu. Ukisa kutoa taazia mara moja hutosha. Hata salatul mayit, kisha kumsalia mara moja, umekwenda mahala watu wasalia, wewe ushaswali, huwa imetosha, haikusuniwa. Na taazia ni ule ule, wale kwesa kupata kupeana taazia yatosha. Na sisi tuna udhuru, tukimbilia huko tulioambia. Basi mimi mtanisamehe na wengine ambao kwamba bado hawapeana taazia. Wal afwa minkum.
Ahsantum wa jazakumullahu alfu khair.
Hii ni Mtoro TV.